Miongoni mwa watu ambao wamefika hapa katika maeneo ya Wanene kuandaa nyimbo maalum kwa ajili ya mheshimiwa wetu hayati Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni Young Lunya, na nipo naye hapa, nataka anielezee taarifa kwa mara ya kwanza alizipokea kutoka wapi na alipewa na nani. Lunya, habari yako?
Safi, vipi mambo?
Shwari.
Shwari kabisa.
Kwanza pole kwa msiba Mtanzania mwenzangu.
Da bwana, msiba tumeupokea kwa masikitiko makubwa sana kiukweli. Yeah.
Nataka nifahamu mara ya kwanza unapata taarifa bwana, hatimaye tunaye tena Mheshimiwa Magufuli. Ulikuwa wapi na nani alikupa hizo taarifa?
Nilikuwa niko nyumbani sehemu ambayo huwaga tuna record, umeona, na washikaji nini. Kwa hiyo tumekaa pale, kuna rafiki yetu mmoja ndo alikuwa anachezea simu, kwa hiyo tukamwona ameshtuka yani kwamba oya, bwana noma nini. Ndo atuambia bwana mzee wetu ametutoka. Yani tuliacha kurekodi na kila kitu, yani haikuwa tena, haikuwa habari nzuri kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tumeshtuka, na ukiangalia masaa machache nyuma tulikuwa tunamzungumzia mzee wetu, mambo ambayo ameyafanya na nini, tunajisifia kuhusiana na barabara za juu, tunajisifia kuhusiana na ile daraja linalotengenezwa pale Salenda na nini. Alafu baada ya muda mfupi tunakuja kuambiwa kwamba amefariki. Kwa hiyo tulipokea kwa mshtuko sana, umeona, na hata kazi zenyewe hatukuweza tena kuendelea kufanya.
Mheshimiwa kafanya vitu vikubwa sana. Miongoni mwa vitu ambavyo mheshimiwa alikuwa anapigania ni kuhusu haki zenu za kimziki.
Ndio. Ndio.
Alijitahidi kuwaweka wasanii pamoja kwenye umoja hivi. Ukiwa kama msanii, nafasi hiyo mheshimiwa alikuwa anapigania juu yenu, unaizungumziaje?
Mimi kiukweli sasa mpaka sasa hivi yani sasa yani imekuwa yani kama unajua anatokea mtu sasa anakupiganieni, alafu huyo mtu pia anapotea, inakuwa yani ni huzuni, yani ni kitu ambacho kinaleta simanzi kwa kweli, kwa sababu tulikuwa tushapata sasa mtu ambaye atatutetea, mtu ambaye hata tukimwambia tunaenda sehemu gani kupambana huko anaweza akatusikiliza, unaona. Lakini sasa ndio hivyo tena, kazi ya Mungu haina makosa. Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo rais alikuwa anajaribu kuviweka sawa kwa upande wa wasanii ni kumaliza tofauti zenu. Wasanii mko na tofauti mbili tatu mbili tatu.
Ndio.
Mnafikiri rais aliona wapi labda nyinyi mna tofauti kama kuziweka sawa, na unalizungumzaje jambo hilo?
Ukiachana tu na mambo ya tofauti za wasanii kwa wasanii, lakini mimi nishashuhudia akiwa anawapatanisha. Nakumbuka marehemu Ruge na Mheshimiwa Makonda, umeona. Kwa hiyo alikuwa ni mpatanishi wa watu wengi tofauti tofauti. Ina maana kuna watu wengine pia alikuwa anawapatanisha maugomvi mengine ambayo hata tukuyasikia. Kwa hiyo alikuwa anaonesha ni mtu fulani wa kupatanisha watu, umeona. Hakuwa anataka watu wagombane na nini. Lakini kikubwa naona tumejifunza, kama alikuwa ametuacha tukiwa tunagombana, inabidi sasa watu wote ambao walikuwa na ugomvi wamalize, kwa sababu mtu ambaye alikuwa anatupatanisha hayupo tena. Kwa hiyo tupunguze tu maugomvi kwa kweli sasa hivi ya.
Okay. Mheshimiwa alikuwa ni mtu mchapakazi sana. Kwako kitu gani ambacho kinakufunza labda funzo lake kutoka alikuwa mchapakazi sana? Kwako Young Lunya, funzo gani ambalo alipata?
Kikubwa mimi kiukweli nimejifunza kufanya kazi pia, kwa sababu nilikuwa nakuwa inspired, tunaona anapofanya kazi na vitu vinavyo na maendeleo ambayo tunayapata kwenye miji yetu mikubwa hata na mikoani na nini, umeona. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiona anapozidi kufanya kazi na mambo yanaonekana na vitu vinaenda, na mimi nilikuwa napata moyo wa kuzidi kufanya kazi zangu na mimi kwa upande wangu, na yeye alikuwa anasisitiza sana, fanyeni kazi, fanyeni kazi, fanyeni kazi. Kwa hiyo kikubwa ni mimi kiukweli ameniachia hicho, yani kazi, kazi, kazi. Kwa hiyo nitaendelea kufanya kazi siku zote.
Kuna jambo ambalo utakalo mwenzi ni hilo kufanya kazi.
Yeah, mimi kiukweli kumwenzi kwangu itakuwa kufanya kazi tu.
Okay.
Yeah.
Mke wake Mama Janet Magufuli, neno lolote la kumtia nguvu labda ukiwa kama msanii?
Yeah, kiukweli najua yuko kwenye wakati mgumu sana sana sana, lakini tuko pamoja naye, tuko pamoja naye mama yetu kabisa kwenye kila jambo, hatua zote tutakuwa pamoja naye na tunamuombea maumivu yake kidogo yapungue, kwa sababu wote tuna maumivu, lakini najua yeye atakuwa na maumivu makubwa zaidi. Kwa hiyo tunamuombea maumivu yake kidogo yapungue.
Okay.
Yeah.
Ni heshima ipi labda mheshimiwa aliweka kwa wasanii ambao mkienda nchi za watu mnajivunia bwana sisi rais wetu katufanyia hiki na hiki?
Vitu vingi unajua. Sasa hivi mimi nimeshapokea rafiki zangu kutoka nje wasanii, nikiwa nikiwachukua airport pale, wanashangaa airport, wanashangaa barabara tukiwa tunatoka, wanasema yo mimi nishakuja hapa. Kuna wengine walishakuja, wanasema mimi nimekuja mara kadhaa hapa lakini haikuwa hivi. Sasa hivi imekuwa mnaendelea na nini. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kujivunia pia.
Hata picha ama picha tunaweza tukashuti mavideo yetu sasa hivi, ukarusha drone vitu vikaonekana vizuri. Kwa ni kitu cha kujivunia sana kiukweli.
Okay, kwa mara ya kwanza pia Mama Samia Suluhu ambaye ni makamu rais anaenda kuiongoza nchi na anakuwa ni rais wa kwanza kwa upande wa wanawake kuongoza nchi ya Tanzania. Kwako Young Lunya, unalizungumziaje hili jambo?
Ami kiukweli namuombea mama yetu, namuombea mama yetu, na kwa sababu alikuwa karibu na mzee, naamini wana vitu ambavyo vinaendana. Kwa hiyo naamini kabisa nchi inaenda kwenye mikono salama kabisa, na sisi tutapigana naye mama kuanzia siku ambayo anachukua urais mpaka atapomaliza. Tutakuwa bega kwa bega naye.
Okay. Ukiwa kama msanii ni kioo cha jamii, una kitu gani cha kuambia Watanzania ambao wana hofu, ni hofu baada ya rais kuondoka, labda kuwapa moyo, kitu chochote kile cha kuambia?
Kiukweli hofu ni hakuna, kwa sababu unajua Tanzania siku zote ni watu wa amani. Hata ukisema muandamane watu hawaendagi mara nyingi, umeona. Kwa hiyo mimi nafikiri tuko vizuri kabisa. Tuko vizuri, hakuna tatizo lolote.